Karibu sana katika simulizi yetu nzuri ya kusisimua inaitwa Kiss of Life. Ukisikia jina hili la Kiss of Life unaweza ukafikiria kwamba ni simulizi ya mapenzi, lakini ndani ya simulizi hii fupi kuna jambo kubwa sana limetokea mpaka likapatikana jina la Kiss of Life. Hii ni simulizi ya kusikitisha, pia ni simulizi ya kusisimua. Ni pale ambapo bwana mmoja anayefahamika kwa jina la Landa Champion alikuwa anafanya marekebisho kwenye nguzo ya umeme. Bahati mbaya, wakati anaendelea kufanya marekebisho hayo, aligusa waya wa umeme, waya ambao ulikuwa unapitisha umeme kwa wingi zaidi. Basi alipigwa na shoti ya umeme. Shoti hiyo ilipelekea moyo wake kusimama kwa sekunde kadhaa. Mara ghafla alitokea rafiki yake anayefahamika kwa jina la JD Thompson. Alimuwahi kwa haraka na akampuliza mdomoni kwake kama vile anampiga denda, na alijitahidi kumpuliza mpaka jamaa akaanza kupumua tena upya. Hivyo alifanikiwa kuokoa maisha ya rafiki yake. Wataalamu wanasema hii ilikuwa ni kama huduma ya kwanza ambayo aliitoa bwana JD kwa mwenzake. Hakika Mungu ni muweza wa kila jambo, kwa sababu hili ni tukio la kushangaza sana. Wengi wetu wakipigwa na shoti ya umeme, tena katika nguzo kubwa za umeme, huwa wanapoteza maisha na kukauka hapo hapo. Nakumbuka niliwahi kuhadisiwa stori na rafiki yangu. Rafiki yangu aliniambia kuwa aliwahi kumshuhudia mtu mmoja akiwa amepigwa na shoti ya umeme na kukauka hapo hapo. Aisee, Mungu atujalie mwisho mwema sisi na vizazi vyetu. Baada ya tukio hilo kufanyika, basi watu wengi walilitunga jina tukio hilo kwa kuliita The Kiss of Life, na ndiyo jina maarufu zaidi duniani. Hata wewe ukiingia Google na ukasearch The Kiss of Life, basi utaletewa makala nzima ya simulizi hii juu ya jambo hilo. Je, wewe ulishawahi kusikia story inayofanana na hii au kushuhudia story inayofanana na hii? Basi dondosha komenti yako hapo, mimi nitaisoma. Mimi naitwa Suleiman Dilunga, ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram, TikTok na Facebook kwa jina la Suleiman Dilunga _TZ, na usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ukurasa wangu wa YouTube ya Suleiman Dilunga. Asante sana kwa time yako, asante kwa kumchagua Suleiman Dilunga kuwa miongoni mwa watu wanaokupa burudani ya simulizi nzuri. Niwatakie usikilizaji mwema.